Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba barabara zetu tano zimepandishwa hadhi kuwa barabara za mkoa, ikiwemo hii barabara ya Ikoni Sima hadi Sengerema kilomita 28. Lakini barabara hii ni kwamba imefanyiwa juhudi kubwa sana na Mheshimiwa Msukuma, ndio alianza kuipigia kelele, ikawekwa katika Devo, miradi ya Devo. Sasa hivi imeingia katika GN na yenyewe imekuwa ni barabara, ni miongoni mwa barabara za mkoa. Sasa tumepita na mhandisi msaidizi wa mkoa, wanapita kuangalia maeneo ambako watakapojenga culvert na watakapojenga mitaro ya mawe kwa ajili ya kupunguza mmomonyoko wa udongo. Sasa nyumba nyingi zilikuwa zimeingia ndani katika barabara hizo. Kwa hiyo zimewekewa X na wamepewa siku 30 waweze kurudi nyuma. Hizi barabara zimeunganika katika barabara ya Nyitundu Kamanga, Nyitundu Nyamatongo Karumo, lakini kuna barabara ya Chifufu Sengerema, kuna barabara ya Sima Tunyenye Isole kupitia Kishinda, lakini pia tuna barabara ambayo ni ya Sengerema Butonga inakwenda Kashindaga, ikitoka Kashindaga inakwenda Nyamabano. Barabara ile inakwenda mpaka Nyanzenda, inakwenda Migukulama, inakwenda Busweru, inakwenda Katoma kupitia Nyashana hadi Karebezo. Kwa hiyo wananchi wanakuja kunufaika sana na ujio wa barabara hizi, na zimewekewa box culvert kubwa, madaraja ambayo barabara hizi zitatumika kwa muda wote, pamoja na season kubwa za mvua kama hivi sasa hivi. Ni kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutoa maelekezo barabara hizi ziweze kutengenezwa na wananchi wapate huduma.
Mshukuru tu rais wetu, Rais Samia, kwa kutupa barabara yetu kulipa hadhi. Kwa kweli tulikuwa na shida sana na barabara sisi huko, lakini kulingana na kiongozi wetu, rais wetu ametuona, amesikia kilio chetu kupitia kwa mbunge wetu, mheshimiwa wetu Tabasamu. Tunashukuru mno kwa kulipandisha barabara yetu kuwa na hadhi kubwa hivi, na tutashukuru na tuna imani ya kwamba lazima hata uchumi utapanda kulingana na kwamba tunao mbuga kubwa ya mpunga katika sehemu yetu hii, na kulingana sasa na kupata barabara, nadhani uchumi wetu utapanda sana.
Tumekuwa na mheshimiwa mbunge injinia wa TARURA pia pamoja na sisi TANROADS tulipokea maelekezo kutoka kwa mtendaji mkuu wa TANROADS ili tuweze kupita katika barabara hizi zilizokuwa chini ya TARURA ambazo sasa zinapanda hadhi kuja TANROADS. Kwa hiyo tumepita kwenye hizi barabara zote tano, moja baada ya nyingine, tumeangalia mahitaji na nini kinatakiwa. Hivyo basi tunachokwenda kufanya sasa ni kuandaa bajeti ama zile BOQ halisi kulingana na hali halisi ambayo tumeikuta baada ya kukagua. Tutaziwasilisha hizi kwa mtendaji mkuu ambaye na yeye pia ataziwasilisha Wizara ya Ujenzi ili kupata bajeti kwa ajili ya matengenezo ya barabara hizi. Kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kama tulivyopita, tumeona sehemu nyingi za barabara zimeoshwa, sehemu nyingine maji yanakata kwenye barabara na juhudi mbalimbali zimekuwa zikiendelea kwa baadhi ya hizi barabara. Pia mwandishi wa habari, kama umeona, kuna baadhi ya sehemu tumeweka zile culvert za plastiki kwa maana ya kwa ajili ya emergency, tumekuwa tukizitumia zile ili kurudisha yale mawasiliano, barabara ziweze kupitika katika kipindi hiki cha mvua.